Penda mfuatiliaji wa Nuru Angavu TV, Yesu Kristo yuko hai na anaishi. Neno la Mungu liko hai, linaishi. Yesu hajafa, kazi zake anazitenda. Neno lake linasema wale wanaomwamini kazi alizozitenda watazitenda na hata zaidi ya hizo. Tunashuhudia katika huduma yetu Kristo akiwa hai na neno lake likiwa hai, akizitenda kazi zake za kuwafungua watu, kutoa pepo wachafu, kuponya, kama vile ilivyokuwa wakati huo. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa hivi nenda kafuatilie kisa hiki cha kijana anayefunguliwa kutoka katika maroho ya kichawi ya kutoka huko kwao. Ni kisa ambacho ni cha kusisimua na kina mafundisho mengi. Tazama na ukiweza kujifunza. Kama una swali lolote au kuna namna yoyote unajua au unasumbuliwa na roho za namna hiyo, unaweza ukawasiliana nasi kupitia katika mawasiliano yatakayokuwa yanaonyeshwa kwenye klipu hii. Karibu sana na Mungu akubariki.
Kwa mama yake, msimamishe, msimamishe, mshike vizuri. Kwa jina la Yesu. Fire! Simama kwa jina la Yesu Kristo. Haya, msimamishe, msimamishe kwa jina la Yesu. Haya, simama. Mshikeni vizuri kwenye kusimama. Haya, sema. Shike vizuri, shika miguu kila mtu. Nyewe wanaume mshike, msimwachie mtu mmoja. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Wewe pepo mchafu. Mbona hamna mtu aliyeshika miguuni? Yes. Wewe roho wa fujo, fire! Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Zungumza, unataka kufanya nini kwenye maisha yake? Unataka kufanya nini kwenye maisha yake? Fire! Unataka kufanya nini kwenye maisha yake? Wewe umeshashindwa mbele ya Yesu Kristo. Fire! Before Jesus, kila goti lazima lipigwe. Unafanya nini kwenye nafsi hii? Sema kwa jina la Yesu.
Suye, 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 suye.
Unamzuia. What? Nini maana yake? Unafanya nini kwa kwenye nafsi? Unataka kuifanyia nini? Unataka kufanya nini kwenye maisha yake?
Sadaka.
Sadaka. Hebu sema unataka kutoaje sadaka? Unataka kumtoaje sadaka? Unataka kumtoaje sadaka? Kwa jina la Yesu. Sema moto, moto, moto wa Mtakatifu. Unataka kumtoaje sadaka?
Kwa moyo.
Moyo.
Nataka watu wengi hawa. Ngoja yangango mimi mtu jango.
Na kuamuru kwa jina la Yesu, zungumza kitu kinachoeleweka kwa jina la Yesu. Hatuna nafasi na wewe shetani, wewe ni pepo mchafu. Haya, na kuamuru kwa jina la Yesu. Na kuamuru kwa jina la Bwana wa majeshi. Fire, fire, fire. Fire, violent spirit. You powerless before the name of Jesus. Fire. Sunday yangaje kwa kutaka kumtoa sadaka. You must speak. Lazima uongee kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Sema unavyotaka kumtoa sadaka. Unataka kumtoaje sadaka? You are a liar. Shetani ni mwongo. Zungumza kwa jina la Yesu. Unataka kumtoaje sadaka? Damu. Haya, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ni wewe mjomba wake.
Wewe ndio baba yake. Mwingine mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi ndani yake?
Hapa tuko saba.
Mmoja mjomba wake, wa pili.
Babu,
Watatu.
shangazi.
Zungumza wewe baba. Mwingine?
We, sisi sio pepo.
Ninyi ni nani?
Sisi ni witch.
Ninyi ni wichi. Lakini ninyi wote mnatoka kwenye ufalme upi? Ufalme upi?
Wagiza.
Ufalme wa giza. Kwa hiyo ninyi wote ni mashetani, ni mawakala wa mashetani, mnatoka kwenye ufalme wa giza. Haya, mwingine aliyeko ndani mwake? Mwingine aliyeko ndani mwake? Mnataka kumfanyia nini? Mnataka kumtoa sadaka huyu? Mmemwingiaje huyu? Mmemwingiaje?
Tumemwingilia
Mmemwingiliaje?
kule nyumbani kwako.
Mmetumia njia ipi kumwingilia? Mmetumia njia ipi kumwingilia? Njia ipi?
Njia ipi? Nikwambie.
Niambie.
Ah, basi tu.
Fire! Sema kwa jina la Yesu. Sema umetumia njia ipi kumwingilia?
You must speak. Lazima uongee. Umetumia njia ipi kumwingilia? Eh? Sema mmetumia njia ipi? Sema ile njia mliyotumia kuingia. Eh? Kwa jina la Yesu Kristo. Haya, sema njia mliyotumia kuingia. Eh?
Unanivunja.
Kwa jina la Yesu, sikiliza. Unatumia njia ipi? Umetumia njia ipi kumwingilia? Eh? Eh?
Aya, unanivunja mkono. Mimi tena mimi binadamu, mimi unanivunja mkono jamani.
Sikia. Kwa jina la Yesu.
Wewe unanivunja
Roho mlioko ndani mwake hamwezi mkajificha, bado mko ndani yake kwa jina la Yesu. Ninyi roho mlioko ndani mwake, sema mmemuingiaje? Mmeingiaje? Eh? Mmeingiaje? Eh? Ndani yake. Kule kwenye source kule napeleka nuru ya Yesu kwenye roho zile za kichawi ambazo zinakufuatilia. Ile njia ambayo wameitumia sasa hivi. Fire! Zile roho za kichawi. Yes, moto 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 kule kwenye njia, kwenye madhabahu zile. Kule sasa moto unawaka nao unakuachia. Unakuachia. Fire! Yes. Mnamwachia sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaamuru atengwe. Yesu aliyemuita katika nuru, naamuru atengwe na kutenga kwa jina la Yesu. Fire! Tenga, Yes. Kwa jina la Yesu Kristo nataka fire! Fire! Kwa jina la Yesu. Na kutenga na zile roho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, sema. Sema mmeingiaje? Mmeingiaje ndani yake? Kamata. Mmeingiaje? Sema kwa jina la Yesu. Eh? Sema namna mlivyoingia. Mmeingiaje ndani yake? Eh?
kwenye kichwa.
Kwenye kichwa. Ehe, mmemwingiliaje? Njia mliotumia ni kichwa. Nini? Mnatoka kwa nani? Mnatoka wapi? Mnatoka wapi? Eh?
Natoka Gambush.
Mnataka gambush. Gambush ni nini? Eh? Gambush ni nini? Eh?
Na dunia yetu.
Kuna dunia yenu. Hiyo dunia mnafanya nini kule? Eh? Mnafanya nini kwenye ile dunia kule? Eh? Sasa sema kwa jina la kanisa zima, sema kwa jina la Yesu. Naamuru moto kule Gambush ilikoshikiliwa nafsi hii. Sema moto! Moto! Kwa jina la Yesu. Haya, come back. Yes. Moto kule Gambush, moto kule Gambush sasa hivi. Kwa jina la Yesu na kuamuru mshike vizuri aje huku. Huyu anataka kujidanganya hapa. Umekwisha kuingia hapa wala huwezi kutoka. Usikae nyuma boss, mguu huo njoo saidia. Nye shika. Shika tu, hii ni roho, ni roho kalili. Kwa jina la Yesu, moto, moto kule Gambush.
Lazima tumtoe kafara.
Lazima mtoe kafara.
Tumtoe sadaka.
Hamtaweza kwa jina la Yesu.
Naweza kwa Yesu.
Mnaweza? Okay. Unajua kwamba huwezi kutoa kafara iliyotolewa msalabani kwa ajili yake. Unajua kwamba hutaweza kutoa kafara huyu kwa ajili ya Yesu Kristo. Unajua? Eh? Unafahamu? Eh?
Fahamu.
Wewe? Sasa naomba ufahamu. Unajua kwa jina la Yesu, your darkness, wewe ni mwongo. Unaondoka. Unaondoka.
Tunaondoka.
Unaondoka.
Tunaondoka.
Mnaondoka kwa jina la Yesu. Mnaondoka na mnaondoka na hamtarudi tena.
Bado dakika moja tu atolewe.
Sikiliza, atolewe kafara. Sasa naamuru moto kule kote wanakojiandaa kutoa kafara. Sema, nikisema 1 2 3, sema moto. 1 2 3. Moto! Moto! Haya, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. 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 Haya ondoka, haya ondoka, haya ondoka, umeshindwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema asante Yesu. Katika jina la Yesu, na naamuru kwa jina la Yesu. Kafara ile haiwezekani tena. Sasa kafara ya Yesu imekwisha kutolewa. Sasa naamuru You are umekuwa uwe delivered kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie, mwachieni sasa akae hapo. Shangilia Yesu, njoo, njoo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Haya, mpe mic. Haya. Amechoka, msaidie, mshike, mshike. Amechoka, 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 amechoka. Yes. Habari. Unajisikiaje?
Kidogo. Sikia kidogo.
Unajisikia kidogo nini?
Kidogo.
Vizuri. Haya, njoo, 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 njoo. Njoo. Haya, njoo. Njoo. Karibu. The name of Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema Yesu unanipenda. Sema Yesu nakupenda.
Nakupenda Yesu.
Sema Yesu nakupenda.
Nakupenda Yesu.
Sema Yesu nakupenda. Sema Yesu.
Yesu nampenda.
Sema Yesu nakupenda.
Nampenda Yesu.
Sema Yesu nakupenda. Sema Yesu nakupenda.
Yesu nakupenda.
Yesu sitakuacha na wewe usiniache.
Sitakuacha. Na wewe usiniache.
Kwa jina lako takatifu.
Kwa jina lako takatifu.
Shangilie Bwana Yesu. Tunataka kuhakikisha kila neno. Roho chafu zina ujanja, unaweza ukaziambia ziseme hivi akasema hivi, unadhani kumbe ni ujanja. Ndio maana tunataka aseme kile tunachosema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, vizuri. Haya, njoo hapa chini ya feni afu tuambie. Hapa utapata upepo. Yes, mama hivyo hivyo. Ulikuwa wapi? Yesu anakupenda unajua. Haya, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule Bariadi.
Bariadi. Sehemu gani?
Chato.
Chato. Kunaitwaje?
Kuna nini inaitwa nani? Kuna Gambushi. Ulimwengu wa wachawi.
Gambush.
Kwenye ulimwengu wa wachawi.
Unaitwaje?
Inaitwa Gambushi.
Gambush.
Ndio.
Ulikuwa unafanya nini huko?
Nilikuwa ndani ya kaburi pale kwa babangu pale alipotolewa pale sadaka.
Ulikuwa unafanya hapo nini?
Tuko ndani ya kaburi wengi wamenitangaza pale huku pembeni wamezungusha ni mishumaa.
Wamezungusha mshumaa.
Ndio.
Walikuwa wanafanya nini?
Kwa nataka nani kunichoma hapa bibi yangu hapa kwenye moyo.
Nani anataka kukuchoma?
Bibi.
Kwa nini?
Wananitoa nani sadaka kama babangu.
Kama babako. Okay, kwa nini wanataka kutoa sadaka? Alafu ikatokea nini walivyokuwa wanataka kufanya hivyo?
Pale mwishoni mimi nimeona yani wanasambaratika.
Wasambaratika.
Ndio. Hapo na mimi ndo nikajikuta niko pale.
Ukajikuta huko hapo.
Ndio.
Okay. Nadhani mmeelewa. Mshangilie Bwana Yesu. Yesu, wewe unaishi, ndio maana sisi tuko hapa. Uliahidi kwamba uko na wala hutatuacha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila kilichotumika katika roho hizi kuingia na funika kwa damu takatifu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, roho hizi ninamtenga nazo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ulichukua udhaifu wetu wote msalabani. Kwa damu takatifu ya Yesu ninamtenga na roho zile ambazo zinamfuatilia. Nina declare ya kwamba hata kufa ataishi kwa jina la Yesu, maana wewe ulimfia pale msalabani. Katika jina la Yesu Kristo, shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Nataka mjue hakuna hata mmoja atakayekufa kwa sababu shetani anataka kumuua. Huyu tunajua, nafahamu kidogo, maana yuko nyumbani kwangu, nimemhost nyumbani kwangu. Nafahamu kidogo namna hii safari ya kafara ikifika mwisho utaielezea. Na anachosambia ni kweli. Jitihada ilikuwa ni haraka ili waweze wakamaliza kazi, lakini hawataweza tena kwa jina la Yesu. Mungu ameshaingilia kati. Mungu akutie nguvu na Mungu aendelee kukufunika kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kakae, nenda kakae.